Kuna maswali mengi yanaulizwa ulizwa siku hizi. Watu wengine wanahoji kwa mfano sababu za Polepole kuanzisha hiki kitu anachokiita darasa la uongozi. Yaani kuna nini nyuma yake? Ni jambo gani hasa limemsukuma Polepole kuona kwamba yeye sasa hivi anastahili kuwapa wenzake darasa la uongozi, jambo ambalo lilimshinda kulifanya yeye mwenyewe akiwa mwenezi wa chama tawala? Kuna nani yuko nyuma yake? Kuna shabaha gani iko nyuma yake? Ana ajenda gani na hili darasa la uongozi? Jambo gani limemsibu Polepole? Wengine wana maswali kuhusu hizi kelele kelele mpya mpya zinazoonekana zinaenezwa na akina Msukuma. Kuna nini nyuma yake? Mbona ghafla wamegeuka walalamikaji? Kitu ambacho huko nyuma walikuwa wanakishambulia sana, wakisikia mtu analalamikia serikali, analalamikia utawala, uongozi wa nchi, walikuwa wanamuona kama ni mtu wa ajabu ajabu. Jambo gani limewasibu na kuna kitu gani kinaendelea kinachosababisha yote haya? Sasa haya ni maswali yanaulizwa, na wengine wanahoji ni kitu gani kimemsibu Rais Samia Suluhu mpaka atangaze mapema kiasi hiki kwamba ana nia ya kugombea urais 2025. Kuna nini? Anajaribu kumtisha nani? Amesikia nini? Ameona nini? Amehisi nini? Jambo gani anajaribu kuliepusha kwa kutangaza mapema? Yapo maswali mengi. Mamlaka ya rais ni makubwa sana. Kila jambo linalogusa maisha ya Watanzania linamhusu, na bahati mbaya katiba ya nchi tuliyonayo imempa mamlaka makubwa sana. Yaani mamlaka ya katiba ya Tanzania ambayo imempa rais ni ya kimungu. Anaweza kuumba na kuumbua, anafanya vitu vyote anavyotaka kadiri anavyofanya. Ingawaje principle pale tunasema hakuna mtu yuko juu ya katiba, lakini kwa katiba ya Tanzania na kwa mwenendo wa uongozi na utawala wa nchi yetu, marais wetu wanaishi juu ya katiba. Sasa yeyote anayetaka kumshauri rais jambo lolote lazima atazame mazingira ya utendaji wake wa kazi. Kuna mambo mengine yatamshinda kwa sababu ya hayo madaraka makubwa aliyopewa, na kuna mengine atayaweza kwa sababu ya karama binafsi ndani ya mamlaka hayo aliyonayo. Kama ningekuwa nampata leo namwambia, ningemwambia hivi: usigombee urais mwaka 2025. Ndio ushauri pekee ningempa. Na sababu ni moja tu ya msingi. Unajua yeye amepata urais huu wa sasa hivi alionao bila kutarajia, bila kupanga, bila kupigania, bila kuratibu. Hakufanya chochote kupata urais huu. Umeshuka. Kwa hiyo angeutizama huu urais kama fursa pekee iliyojitokeza, kama ni zawadi kutoka kwa Mungu kwa ajili ya kazi nzito ya Watanzania. Kwa hiyo alitizamwa hivyo, na bado tunamtizama hivyo kwamba akitumia vema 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 nafasi na fursa iliyobaki, anaweza kuibadilisha Tanzania ikawa taifa lenye sifa ile ile ambayo tumekuwa nayo miaka yote. Lakini ili afanye vile, inabidi asiwe mwanasiasa wa kawaida anayegombea gombea vyeo na wenzie, ambaye anatafuta madaraka kwa njia zozote zile. Kwa hiyo kutaka urais wa mwaka 2025 sasa kuonyesha hivyo, inaonyesha ndani ya chama chake pia tayari kuna mkanyagano wa nani anaenda nani haendi. Of course tunajua kuna wasiomtaka yeye ambao hawataki agombee. Kwa hiyo anataka kuonyesha kwamba naweza, kama wengine waliweza na mimi naweza. Lakini sasa kwa level ya siasa zetu za sasa na kwa jinsi alivyoingia yeye na kwa karama binafsi alizopewa na Mwenyezi Mungu ambazo sasa zimefunikwa na mazoea, nilitazamia kwamba Samia asigombee, asitangaze kugombea wala siwe na nia ya kugombea. Afanye jambo kubwa la msingi sana, aige mfano wa Nelson Mandela. Mandela pamoja na umaarufu wake wote, pamoja na kupendwa na wananchi wake wote, pamoja na sifa zote alizokuwa anajua anazo, kama angeamua, Mandela angefia madarakani. Lakini aligoma. Aliamua kusimamia misingi, akajenga misingi ya kuunganisha taifa, Akatengeneza katiba nzuri inayoendana na zama za uongozi wake, inayoangalia matatizo ya huko nyuma, inayotibu majeraha, inayoleta mshikamano wa kitaifa. Amewachia katiba ambayo mpaka sasa hivi taifa linaitumia, hata linapotikiswa tikiswa na mikiki mikiki, linasimama juu ya katiba ile aliyoacha Mandela. Mandela alikuwa rais mstaafu ambaye anaangalia taifa linakuwa taratibu, linaelekea pazuri, naye anakaa nyumbani na wajukuu, anafurahia maisha, anasema yes, nilikaa miaka 5, lakini angalia kitu nilichozalisha. Huyo ni rais wa kukumbukwa. Sasa nilitazamia Samia naye achukue mfano wa Mandela, baada ya kutaka kutawala na kutawala na kutawala, baada ya kujitumbukiza katika siasa za mazoea, angechukua fursa hii kusema sasa ngoja tuijenge Tanzania mpya. Angesimamia mchakato kabisa, mchakato wa katiba. Yeye ana fursa, alikuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti, alikuwa makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba. Kwa hiyo ni suala ambalo liko moyoni mwake. Na hata katika siku zile za kwanza za uongozi wake Samia alikuwa anataja taja katiba, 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 katiba. Unaona ni jambo lilikuwa moyoni mwake, lakini kuna forces zimekuja zinajaribu kulibandua, kumfanya na mwenyewe aongoze kama waliokuwepo. Sasa hivi unaona anaelekea kwenye mwelekeo wa ajabu ajabu ambao hata yeye sijui kama anajua anaelekea wapi. Na haya yaliyomfanya atangaze kutaka urais nadhani ni sababu ya huo msukumo ambao unasumbua serikali yake, mfumo wake, utawala wake. Kwa hiyo kama anataka kuwa rais mwenye kukumbukwa kwa jambo moja zito, atengeneze mfumo, nchi iendeshwe kwa kufuata katiba, mifumo, misingi, si akili tu za watu, si hisia tu za kiongozi, si mtu akikasirika akichukia basi taifa zima linapata tabu. Tuondoke hapo, tuelekee mahali ambapo wenzetu wamefika. Nimetoa mfano wa South Africa, wana katiba nzuri sana. Ghana wana katiba nzuri sana. Lakini katiba hizi hazikushuka kutoka mbinguni, zimepiganiwa, zimejengwa, zimesimamiwa, zimetafutwa. Na ukichunguza kwa undani, pamoja na presha ya nje, pamoja na hisia za wananchi wa nchi zao, ni nia njema na utashi binafsi wa viongozi waliokuwa madarakani kusema jamani, sisi tunaongoza lakini tutaondoka, hebu tujenge misingi. Kwa katiba ya Tanzania ni jukumu la rais aliye madarakani kuonyesha nia njema, kuelewa matakwa na matashi ya Watanzania. Huu utashi walionao hawa umwingie yeye, aone kwamba kuna nafasi amepewa ya kutenda makubwa yaliyowashinda watangulizi wake, ili hata hizi video anazorekodi, hata hizi royal tour anazoandaa ziweze kuwa na maana, taifa likiwa limetengamaa, watu wanazungumza vizuri, wanawekeza vizuri, wanafanya siasa vizuri, wanasoma vizuri, wanaona nchi yao inakwenda mbele kadiri ya matazamio. Tutengeneze mfumo wa kuongoza Tanzania kwa miaka 50, 70, 80 ijayo. Hata yeye Samia akiwa nyumbani na wajukuu na mmewe na wifi zake na walinzi wake, wakati huo akiwa rais mstaafu, atasema ndio, kuna watu walininyima ushauri mzuri na kuna watu walinipa ushauri mzuri, na kuna mambo mema niliyatenda, kuna mambo mengine ni mabaya niliyatenda, lakini jambo moja pekee la kukumbuka, niliwaachia Watanzania katiba nzuri inayoendeleza taifa katika misingi ambayo haikuwepo. Bado ana nafasi, hajashindwa. Na mimi kwangu huo ndio ushauri wa msingi.